Pale kama unaingia ofisini, unakuta kwa private sector mafaili mengi kweli yamerundikana mpaka unagombana naye. Huyu mafaili ya kila siku yamerundika tu. Sasa mzee si wameleta? Sasa mimi niyafanyeje? Niyatupe? Kila mmoja anaandika, anakuletea wewe. Ikikupendeza, it pleases you sir, fanya hivi. Waliandika hivyo, hatimaye unabakia kuwa peke yako kuamua. Mambo ya kufanya katika nchi ni mengi, hayawezi kuwa yamemalizwa yote ndani ya miaka hii miwili. Maana tunayasikia huko, sijui vyuma vimekaza nini nini. Mmoja juzi akawa anatembeza kwenye mtandao anasema grisi kwanza, breaking news, grisi bure ya kulainishia vyuma vilivyokaza. Kuweni na subira. Viongozi wetu makini wanatambua matatizo yanayowakabili wananchi na naamini kwamba wanayatafutia majawabu. Kama nilivyosema, huwezi kumaliza matatizo yote kwa siku moja. Tumeisikiliza hotuba ya mwenyekiti wetu na taarifa ya katibu mkuu ambayo ameitoa kwa kifupi tu. Hotuba nzuri sana. Mkutano mkuu wa chama chetu kila unapofanyika na unapomalizika unajenga ari mpya ya kusonga mbele, unaleta matumaini mapya kwa wanachama na viongozi wa chama kuhusu kujenga chama chetu. Lakini matumaini hayo hayaji bila ya maono ya kiongozi, dira ya kiongozi wetu. Nilimwambia mtani wangu, akasema leo hotuba yako bomba. Nitasema wakati umepita sasa. Tulipokuwa kwenye mchakato, moja ya kazi kubwa nilikuwa nayo kama mwenyekiti ni kumtetea kwa Magufuli anafaa. Na hoja moja hapo ikawa hajawahi kuwa hata balozi wa nyumba kumi, kwa hajawahi kuwa hata mwenyekiti wa shina. Anawezaje kuwa mwenyekiti wa taifa? Yaani hajawahi kuwa mwenyekiti wa hata wa shina. Anatoka tu hapo mwenyekiti wa taifa. Inawezekana hiyo? Kasema inawezekana. Mtakumbuka kwenye hotuba yangu ya kukabidhi wenyekiti nilisema, ukiacha Mzee Nyerere na mie ambao ndio tumekuwa kwenye vuguvugu la chama active ndani ya chama chenyewe, Mzee Mwinyi hakuwa, Mzee Mkapa hakuwa, a great diplomat, civil servant. Lakini Mzee Mkapa alikuwa mjumbe wa halmashauri kuu, Mzee Mwinyi alikuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, lakini wakawa wenye viti wazuri sana. Bahati mbaya au nzuri, kazi ya wenyekiti, kazi ya urais haina shule ya kwenda kusoma.
Unasomea humo humo ndani. Ukishapata ile dhamana, bora tu akili yako iwe nzuri. Kama akili yako ina matatizo ndio atakushinda. Lakini akili yako iwe nzuri, msomi mzuri, ana shahada ya kwanza, ana ya pili na ya tatu, li PhD. Ana ubingwa wa kukokotoa mafuta kwenye korosho yakawa kitu gani sijui, anajua mwenyewe. Amejifunza. Hotuba ya leo imethibitisha kwamba sasa amekamilika. Sasa ameeleza kwa ufasaha mtazamo wake, mambo gani ya msingi chama chetu kifanye, tunahitaji nini zaidi ya hayo. Kilichobakia ni kumjazia kura tu ili kumpa imani kubwa kwamba hawa naomba kuwaongoza wana imani kubwa na mie. Natamani sana apate 100%. Lakini sitashangaa kama watakuwepo wale wa kujaribu tu. Hebu tujaribu kama hawa watu ni wa kweli, lakini natamani hawatakuwepo. Kura zile zinampa nguvu. Kura nyingi zinakupa confidence kwamba wenzangu wananiamini, nikitoka hapo mimi najituma tu. Na naamini itakuwa hivyo hivyo tu. Nakijua chama hiki, nimeshasema mie kazi kubwa niliyofanya maisha yangu yote ni ndani ya hiki chama tu. Nitashangaa sana kama mwenyekiti atapata kura kidogo, haiwezekani. Na kama kuna mtu atahangaika, atakuwa anahangaika na hilo, anapoteza wakati wake. Na kama kuna mtu anakwenda kumwambia mwenyekiti wenzako anakula njama, anatafuta kiki ya bure tu, akatafuta habari nyingine. Kwa chairman, mimi nachosema bwana, umekamilika. Sisi tuliostaafu, faraja yetu kubwa ni kuona chama chetu kinaendelea kuwa imara. Hatuna kingine tunachokihitaji. Tukialikwa kwenye mkutano kama huu, tukakuta ni tulivu, watu wanafurahi, na sisi nyoyo zinakuwa baridi. Lakini tukisikia huku kwenye chama huku kuna hili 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 hili, kila likitajwa moyo inalipuka pap, mwisho utakuja kufa kwa ugonjwa wa moyo mapema. Lakini hali ya chama chetu shwari, tulivu, kuna mshikamano, ndicho tunachokiomba. Kama kuna salamu kwa niaba ya wazee hawa, na mie mzee ninayefuatia, maana amenikazania sana rais, mzee mzee mzee, mpaka na mvi zimeongezeka kwa sababu yake tu. Hatuna kingine. Tumefurahi sana kualikwa, tumefurahi sana kuona chama chetu kiko kwenye hali nzuri, organization safi, mpangilio safi, mambo yanafanyika kwa spidi kali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, makamu mwenyekiti, makamu mwenyekiti, unasema bado? Ishakuwa tayari tu. Tunawaombea kila laheri katika miaka 5 ijayo ya kuongoza chama chetu. Mnao washauri wa kutosha. Sisi hatusemi mje kutafuta ushauri kwetu, sie tuacheni. Mliopo mnatosha. Mkiona kuna haja sawa, tutawasikiliza tu, lakini tunaamini kwamba mnatosha. Makamu mwenyekiti, neki ipo, kamati kuu itakuwepo. Basi kwa hiyo kila laheri, endeleeni kudumisha Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana. Mimi nimezoea kwenye jeshi kuimba. Hebu tuimbe kidogo. Tuna imani na Magufuli, tuna imani na Dr. Shein. Magufuli kweli kweli, Magufuli kweli kweli, uongozi wake bora. Na imani na Magufuli, oya, oya. Tuna imani na Dr. Shein. Magufuli kweli kweli, Magufuli kweli kweli kweli, uongozi wake bora. Nani kama CCM? Nani kama CCM? Wataweza? Wataweza? CCM kiboko yao.
Asante sana Mzee Jakaya Kikwete. Mimi nafikiri ingalifaa vile vile tupate salamu kutoka kwa mzee mwingine. Kwa hiyo namkaribisha Mzee Amani Abeid Karume na yeye atusalimu. Tafadhali. Salimu hata hapo.